Ngoma imefanya poa, kuna kile ambacho sasa hivi nafikiri utakuwa na furaha kubwa sana kukipokea. Umepokea taarifa za kwamba unaonekana kuwa umechaguliwa kwenye tuzo kubwa za BET ambazo zimetangazwa leo.
Yeah.
Umetoka kwenye category ya Choice Award,
Yeah, international viewers
International Viewers Choice.
award.
Kwa maana kwamba watazamaji wamekutazama sana na wamekuchagua uwe kati ya miongoni ambao mmeonekana mnafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
How that came up? Umesikiaje yani? How do you feel about that, because I'm sure it's too big kwako wewe.
Sana sana ukiangalia BET sio tuzo ndogo, ni tuzo ambazo za Marekani na ni tuzo za muziki wa dunia naweza kusema, kwa sababu wasanii wote wakubwa wakina Nicki Minaj, wakina nani, ni tuzo ambazo wote wanaziangalia.
Sure.
Kwa mimi kutoka Tanzania, Afrika, yani kiukweli namshukuru sana Mungu kwa sababu nikiangalia kutoka nimetoka na watu wameanza kunitambua kwenye ramani ya muziki na kama mwaka mmoja saizi. Kwa ndani ya mwaka mmoja, mwaka jana nakumbuka nilichaguliwa MTV ingawa sikushinda, lakini pia mwaka huu nimechaguliwa tena kwenye BET.
Okay. BET.
Sio kitu kidogo.
Okay.
Kwa sana namshukuru Mungu, pia nawategemea sana mashabiki zangu, mafans wangu na wadau wote, media zote, wanisupport kwa sababu tuzo ikija nyumbani ni heshima yetu wote pia. Na pia mi kijana wao, ndo kwanza naanza, kwa nahitaji sana support. Yeah.
Ndio kwanza unaanza wewe. Mwaka mzima una ngoma kali nje nyingi sana.
Ndo kwanza mwanzo, kwa sababu ujue muziki una maisha mengi, muziki una maisha mengi. Alafu muziki ni kitu ambacho so kitu ambacho unakipanga wewe msanii. Tungekuwa tunapanga sisi wasanii, tungekuwa tunaimba mpaka tunapotaka sisi. Lakini muziki kuna kipindi unaenda, kuna kipindi unaenda una drop, kuna kipindi unaenda kuna mambo yanatokea. Huu ni muziki, ni maisha ya muziki. Kwa hiyo bila support ya mafans ambao wanatushika mkono, hata leo hii naweza nikawa nimetangaza BET na nisifike kokote kama mashabiki wakiwa hawajanipa support, kama mashabiki wakiona kwamba tuachane naye, kwa sababu mimi naimba muziki wangu, hata niimbe kama Michael Jackson, niimbe kama nani, bila shabiki mimi si kitu chochote.
Okay. For sure.
Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba huu ni mwanzo, ni kwanza naanza. Unaona, na safari yangu ndefu pia. Na pia kuna watu wengine ambao labda wananiangalia mimi, pengine ni mdogo wako, pengine ni mtoto wako, pengine ni kaka yako, anaona kwamba natamani siku nifike alipo Rayvanny. Kwa hiyo unapomsupport Rayvanny, kesho na kesho kutwa mimi namshika mkono mtu ambaye wewe mwenyewe unatamani afike mahali. Kwa sababu kama Diamond asingesapotiwa, asingetusupport sisi.
Sure.
Yeah, asingemsupport Harmonize, asingemsupport Mavoko. Lakini kwa sababu Diamond alisapotiwa, ametufungulia njia, akaenda huko kote, wamemuona kupitia yeye, tumeonekana na watu wengine.
Sure.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia mimi nahitaji sana support.
Okay.
Unaweza kushangaa leo na kesho kutwa, kesho na kesho kutwa pia nikaweza kusaidia watu wengine ambao wananizunguka pia kutokana na support ambao wanapata kutoka mashabiki.
Tunaomba iwe hivyo. Okay, nani ambaye alikuwa wa kwanza sana kukupongeza kwamba bana mdogo wangu ama kakaangu, hongera sana umepata nafasi ambayo nafikiri kwa Watanzania wengi wasanii wanaofanya muziki wanaota kuipata? Nani alikuwa wa kwanza kukupongeza kupitia kile ambacho umekipata kutoka BET kama nominee?
Nimeona post za watu wengi, lakini kabla ya post alikuja Boss Salam. Aliniambia mwanzoni kwamba nimepokea email kwamba wanahitaji uwe nominated kwenye tuzo.
Okay. Sure.
Kwa hiyo wao ukishakuwa nominated, wakitaka kuweka nominated pia wanafanya uchambuzi wao mpaka wakupitishe. Kwa pale ni sala, ni kumuomba Mungu kwamba nitapita, wanaangalia wao vigezo vyao, wanajua wao. Lakini tunashukuru Mungu kwamba nafasi imeweza kufanikiwa, na yeye ndio mtu wa kwanza kuja kuniambia hongera mdogo wangu, umechaguliwa.
Okay.
Yeah, so pia boss wangu Diamond Platnumz, boss wangu Babu Tale, Makame, wote wamefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli hawakutegemea kwamba kijana wao kwa sasa naweza nikachaguliwa. Kwa hiyo ni furaha ya timu nzima, ni furaha ya mashabiki wote wa Wasafi, ni furaha ya mashabiki wote wa Rayvanny, mashabiki wote wa Bongo Flava na mashabiki wote wa muziki mzuri kutoka sehemu yote duniani. So mimi namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Okay. Na kule kwenye tuzo lazima kuna wale ambao kuna watu lazima utakutana nao. Kuna those big icons ambao wata-attend endapo utafika pale kwa ajili ya kushiriki nao. Yupi ambaye kabisa unasema I can't wait kukutana naye red carpet?
Justin Bieber. Asema sasa ubaya Justin Bieber kwenye tuzo za BET wengi hawaendagi kwa sababu ni tuzo kama zinadili sana na mablack.
Yes.
Lakini I wish kuonana na wasanii wengi kama kina Usher Raymond yupo, pia kuna kina Chris Brown.
Future President, okay.
Yeah.
Future, wasanii wengi wapo.
Okay.
Kwa hiyo sana sana Justin Bieber, kwa sababu Justin Bieber ni msanii ambaye mimi napenda sana kazi yake anazofanya, kuangalia kwa age yake na anavyojituma, ni mfano mzuri pia sana.
Okay.
Yeah, kwangu ni mfano mzuri sana.
So hiyo inawezekana yani kama ikitokea ame drop red carpet unaye.
Sio kwa naye tu kuongea tu mpige picha. Lazima kuna mipango mnaongea. Nafikiri tutakuwa na timu nzima, tutakuwa na management. Naamini kwamba hivi vitu haviendagi bure. Mungu kila kitu anakifanya kwa sababu kwa makusudi yake. Na kwa wanasema analolipanga Mungu haliwezi kushindikana.
Sure.
Kwa kwanza unakuwa na mpango wako moyoni, pia unamuomba Mungu sana akufanikishe. Na mimi naamini mipango yangu na vitu ninavyovipanga naamini vitatimia, na namuomba sana Mungu.
Okay.
Yeah.
Na kikubwa ambacho ulijifunza cha mwisho kabisa ambacho ulijifunza kwenye tour yako ya Europe, kikubwa ambacho unasema I say kumbe watu wanaishi hivi dunia hii, kipi ambacho kimekuwa cha tofauti kabisa, yani kimekuwa surprise kwako?
Kitu ambacho kimekuwa surprise kwangu ni mashabiki wa kule, sio watu ambao wanafuatilia audio. Kwa sababu kuna kipindi tumekuwa na muziki wa audio. Tunafanya audio, tunatoa audio zetu, hatuconcentrate sana na video. Lakini nilichokuja kugundua kwamba muziki wetu ili ufike mbali ni video. Yaani lazima ipatikane video ambayo ina quality nzuri na zipatikane video za mara kwa mara za ngoma zetu ili ziweze kusambaa, kwa sababu kule wako sana YouTube kuangalia kazi zetu. Yeah, hawana njia nyingine ambayo wanasikiza ndio radio zetu za huku nyumbani online, lakini sio wote. Kwa sana video, kwa kutumia video muziki wetu utatembea sana.
Okay.
Kwa sababu inakuwa sio kazi ngumu mtu akishakujua.
Okay.
Hata watu nilikuwa nasafiri, tuko kwenye ndege, kuna mtu nilikuwa naye jirani akaniambia, wewe msanii? Nikamwambia ya, mzungu huyo jamaa. Nikamwambia ya. Akaniambia unatumia jina gani YouTube? Ndio kitu cha kwanza ameniuliza hicho. Kwa maana yake mwenyewe anategemea kuangalia sana video.
Okay.
Yeah.
Okay. Bana, zungumza na mafans ambao inawezekana kuna kitu ambacho hawakijui kutoka kwenye ngoma yako mpya ambayo inafanya vizuri so far. So you have to talk to them, waambie kile ambacho nafikiri pengine ni kitu cha tofauti hawakifahamu kilichokuwa nyuma ya mafanikio ya video kali kama hiyo.
Kitu ambacho naamini ulikuwa labda ukijui kwenye video ya Zezeta, tulikuwa tuko location, lakini naweza kusema Diamond ndo kama amedirect video nzima, kwa sababu kuna shot ambazo zilikuwa zinatakiwa zipigwe za close up, akasema hapana, hapa kwenye garden tunaweza tukarudisha nyuma kamera na tukayatoa maua yakatokea, na maana unaweza kuona view nzuri ya maua mwanzoni. Na pia kuna vipande vingi ambavyo nimevifanya, alikuwa ana direct, fanya hiki, fanya hiki, toa hiki. Nafikiri hicho ni kitu ambacho ulikuwa ukijui kwenye video ya Zezeta.
Okay, so shout out kwa wale wote ambao wanazidi kusupport muziki wa Rayvanny Vanny Boy Mtumbaa.
Yeah.
Tuko naye kwa ajili ya kupiga naye story nyingi na ameshamaliza kama alivyosema. Nafikiri kuna mafanikio mengi sana mazuri ambayo yanakuja kupitia muziki wake ambao anaofanya sasa hivi, na tunakoenda sio karibu, kwa sababu kidunia sasa hivi wanatambua uwepo wa Rayvanny kutoka Tanzania, lakini wapo wengi sana ambao nafikiri watakuja kuingia kwenye mkono wa Rayvanny baadaye, alafu maisha ya muziki Tanzania yatakuwa mzuka zaidi. Asante sana kwa yule ambao unazidi kuifuatilia Dizzim Online. Mimi naitwa DMike Vanny Boy Mtumbaa, kamalize kama hiyo.
Yeah, nachoweza kusema ni kwamba msiache kuni support, tuendelee kupeana support. Msiache kunipigia kura kwenye BET Award, kwenye kipengele cha International Viewers Choice Award. Na pia msiache kusupport kazi zangu, msiache kusubscribe YouTube channel yangu na kufollow account yangu. Support yenu ndio kila kitu kwangu. Rayvanny Vanny Boy. Peace out.
Yo.